Salamu za Kiingereza. Katika kipindi chetu cha leo tutaangalia jinsi ya kumsalimia mtu au watu na namna ya kuitikia pale unaposalimiwa. Kwa kuanzia, salamu ambazo zipo sokoni zinazouza zinamaanisha zinazotumika zaidi katika jamii zipo katika makundi mawili. Kundi la kwanza linaitwa formal greetings na kundi la pili linaitwa informal greetings. Katika darasa letu la leo tutaangalia kundi la kwanza ambalo linaitwa formal greetings. Sasa basi, nini maana ya formal greetings? Hebu tuangalie neno moja, maana neno moja baada ya lingine. Tukianza na neno formal. Formal maana yake ni rasmi na greetings maana yake ni salamu. Formal greetings, kuunganisha haya maneno mawili tunapata salamu rasmi. Kwa hiyo kwa nini tunasema salamu rasmi? Ni kwa sababu hizi salamu zinatumika katika mazingira maalum. Kwa mfano, unapokutana na mtu ambaye amekuzidi umri, baba yako, mama yako, mwalimu wako. Kwa hiyo mazingira kama hayo ni tofauti utakapokuwa unaongea na rafiki yako au shoga yako. Kwa hiyo mazingira kama unakuwa unachagua maneno tofauti na utakapokuwa unaongea na rafiki yako. Hata salamu zipo za namna kama hivyo. Unapokuwa katika mazingira unaongea na mtu ambaye amekuzidi umri, unachagua baadhi ya maneno. Na hapa salamu zipo maalum ambazo zinatakiwa uzitumie katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo katika kundi hili la kwanza tutaangalia salamu ambazo zipo tatu. Salamu ya kwanza inaitwa good morning, na salamu ya pili inaitwa good afternoon, na salamu ya tatu inaitwa good evening. Hizi salamu tatu zote tunapozitumia tunazingatia muda. Kama ni asubuhi tunatumia good morning, na kama ni mchana tunatumia good afternoon, na kama ni jioni tunatumia good evening. Sasa basi, unapozitumia hizi salamu, kwa mfano kwa nyakati asubuhi unamsalimia mtu good morning, yeye atajibu hivyo hivyo good morning. Na kama ni mchana unamsalimia mtu good afternoon, na yeye atajibu hivyo hivyo good afternoon. Na kama ni jioni unamsalimia mtu good evening, na yeye atajibu hivyo good evening. Ni makosa kusema mtu anakusalimia good morning ukasema I'm fine thank you. Akakusalimia good afternoon ukasema I'm fine thank you. Ni makosa. Mtu akikusalimia good morning unatakiwa useme hivyo good morning. Good evening hivyo hivyo good evening. Good afternoon hivyo hivyo good afternoon. Sasa bwana, hizi salamu tunapozitumia tunazingatia vitu vitatu. Mahusiano. Katika mahusiano kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, kama unaongea na mtu ambaye umri wenu mnafanana, yani ni mtu ambaye unamfahamu, umri mnafanana, age mate, pale salamu hizi unazotumia unaweza ukamtaja jina lake kabisa. Kama ni Rehema ukataja good morning Rehema, na yeye atakapojibu atataja good morning, atakutaja jina lako. Na wakati mwingine kama unamsalimia mtu ambaye umemfahamu, unamfahamu, mnafahamiana, umri wenu sawa, umri ni sawa, kwa hiyo unaweza ukatumia tu good morning, good morning bila kutaja jina lake. Lakini wakati mwingine unamsalimia mtu ambaye amekuzidi umri, kama nilivyosema hapo awali, kama ni baba yako utasema good morning father, na atakapojibu baba yako atakapokuwa anakujibu, kuna namna mbili anaweza akatumia. Anaweza akakutaja jina lako good morning Juma, au akatumia kama ni mtoto wa kiume akasema good morning son, au kama mtoto wa kike akakujibu kwa kusema good morning daughter. Kwa hiyo anaweza akataja jina lako kabisa, au akataja hayo maneno son, daughter, au maneno mengine ambayo yanafaa katika mazingira kama hayo. Na kama ni mwalimu wako utasema good morning teacher au good afternoon teacher, good evening teacher, na yeye atakapokujibu kuna namna mbili, anaweza akakutaja jina lako au akatumia maneno kama student au pupils. Na unapotumia hizi salamu tunazingatia hayo mambo matatu sasa katika uhusiano. Kama mtu ambao mna umri sawa, kama mtu amekuzidi umri, na kama ni mtu umekutana naye kwa mara ya kwanza humjui hakujui. Kwa mtu ambaye umekutana naye kwa mara ya kwanza humjui hakujui, pale tutatumia madam kama ni mwanamke, na kama ni mwanaume tutatumia sir. Kwa hiyo utasema good morning sir, na yeye atakujibu good morning child, au jina lolote linalofaa kuita wewe. Kama ni mwanaume, kama ni mwanamke unaweza kusema good morning madam, na yeye atakujibu. Hizo ni salamu tatu ambazo ni rasmi, lakini hizi salamu ni ili zikamilike, kuna salamu zingine ambazo unapaswa uzisome hapo. Kwa mfano, mtu akikwambia good morning, ukamjibu good morning, good afternoon ukamjibu good afternoon, good evening ukamjibu good evening. Kuna kitu kingine, salamu zingine zinakuja hapo, akija how are you. Sasa unajibu vipi salamu? Katika kipindi kijacho tutakuja kuangalia jinsi ya kujibu hii how are you na mambo mengine ambayo yanahusiana. Kwa hiyo ili kupata video zinazokuja zaidi, ili kuweza kuzungumza Kiingereza vizuri, usubscribe uweze kupata video nyingine nyingi ambazo zitakuwezesha kuongea Kiingereza.